Kwingineko katika wadi hiyo ya Logologo, usafiri katika barabara ya Marsabit kwenda Isiolo ulitatizika mapema Jumatano kwa takriban saa 5 kufuatia mvua kubwa iliyokuwa imenyesha na kufunga barabara. Maji ya mafuriko yalifunga barabara hiyo katika daraja la kuingia au kutoka Logologo na kufanya kuwa vigumu kwa wasafiri kutumia barabara hiyo. Magari yalilazimika kuegeshwa kando ya barabara katika eneo hilo tangia asubuhi muda wa saa 3 hadi muda wa saa 7 mchana ndio wakati magari yalianza kupita. Wasafiri tuliosema nao wamelalamikia hali hiyo wakisema imewaharibia biashara yao, hasa wanaofanya biashara kati ya Laisamis na Marsabit.
Nimengojea muda wa masaa kama 3 hivi. Maji ndio ilikuwa mingi sana, ilikuwa inapita kwa lami juu, yani mpaka tumekosa mahali ya kupitia. Ni kama serikali kuja tutengenezee makarabati hapo hivyo, sababu hii mvua ya tunaona ni kama inaendelea kuongezeka, ndio tupate penye barabara itakuwa inafunguka vizuri. Hata ile maabiria wote nilikuwa nao kwa gari, unaona wote walienda. Mimi sasa ni kama nimebaki peke yangu na mzee mmoja hapa, tulikuwa watu kama sita, wote wameenda enda na magari zingine, so ni kama leo tunapiga kitu ya hasara tu peke yake leo.
Magari zilikuwa mingi sana, zilikuwa zimepaka hapo nje. Na wewe tunaona kwenye maji inapita, sio huwezi pita, unaogopa. Ile tu nimeona magari zikipita, nikaona kama pia mimi naweza pita. Na pia sikuwa na wasiwasi.
Maji hayo yalilazimika kutapakaa barabarani kutokana na mitaro midogo sana iliyoachwa kama daraja wakati wa ujenzi wa barabara hiyo. Mabomba ya kupitisha maji hayo ni madogo sana hivi kwamba hayawezi yakamudu maji mengi kama ya mafuriko. Mabomba sawa na hayo japo makubwa yamejengwa mjini Logologo na yanaelekeza maji kwa maboma ya watu moja kwa moja. Maji hayo yaliathiri wakazi wa Logologo ambao wamelalamikia mamlaka ya ujenzi na utunzi wa barabara nchini Kenya.
Inaonekana hii ni shida, negligence ya county government, because preparedness other counties. Nilienda kutembea Nairobi nikakuta Governor Sakaja alikuwa mahali popote ambaye I don't know what's wrong with our governor.
Na lami imetengenezwa na serikali lakini bado inapita juu. Bado inapita juu. Serikali iende ngaangalia kama watu kama wako wote.
So hii ni shida kubwa, kama tunalilia serikali kila wakati, tunaandika mabarua, tunapeleka hii ofisi, tunapeleka hii ofisi, tunaambiwa tutakuja kutengeneza na hakuna kitu inafanyika. Alafu unaona hii culvert yenye imeleta maji ni maengineers walifanya hii kazi. Hawa maengineers ni ya Kenha na engineers wanafaa ku direct culvert kwa watu ama ni wanasaidia watu? Hii culvert is directed to people, mahali residential ambayo haifai kudirectiwa. Tuliwaambia hii ni makosa ama si makosa, wakasema ni makosa.
Maji hayo yamevunja kingo pamoja na ua na kuingia ndani ya nyumba za wakazi hapo mjini Logologo wanaoishi kando ya barabara na kusababishia hasara kubwa. Kwa sasa barabara ya kwenda katika hospitali ndogo ya Logologo pia imekatika kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Jumatano. Njia pekee ya kwenda katika hospitali hiyo kwa sasa ni kutumia miguu. Kutoka Logologo, kaunti ya Marsabit, mimi ni Machuki Danson.